Nzuri. Mbona hujajiandaa leo uende shule? Mimi dada ameshaniambia nisije shule. Kwa hiyo mtihani hutofanya? Ngoja mimi nifagie uwanja.
Umewasalimia kwani? Ndio ukaja hapa. Kilichokuleta nini?
Nifanye nipitia nje twende shule.
Kumbe ndo unayemharibu huyu, si ndio? Kwani uweze ukaenda shuleni bila kupita hapa? Bila huyu hausomi? Eh? Ukikaa huko shuleni bila huyu havingi kichwani? Sina kuuliza wewe. Nyie ndo wale wakuja kusikiliza sikiliza umbea kwenye familia za watu. Sitaki kukuona hapa, naomba uondoke. Alafu iwe mwanzo na mwisho kukanyaga hapa, umenielewa wewe? Huyu haendi shule. Sasa ameshakujibu? Aya, toka hapa. Na wewe unataka nikuzibua asubuhi asubuhi. Leo sina muda wa kupiga mtu. Tena samani usinichokoze. Wewe, emfanya kazi. Ujue ndani hujafanya usafi. Eti leo uende shule ufanye mitihani. Unajua mitihani wewe? Mitihani yako ndo kufagia uwanja, kuosha vyombo, kupika, kufua nguo. Mpuuzi mmoja wewe.
Ndio maana nimesikia kama sauti ya Sara. Ameshaenda, dada kamfukuza. Sasa hivi atakuwa amefika. Takuwa tu ashaenda, labda mkimbilie, atakuwa hajafika hata mbali. Haya, sawa.
We Sara.
Mbona Angel sasa hivi ashaacha kuja shule? Dada yako ana roho mbaya, amenifukuza pale kama mbwa.
Hamna, dadangu hana roho mbaya. Sema tu labda jana Angel alipewa kazi hajazimaliza ndio maana hajaja shule.
Unamtetea tu dada yako, lakini ana roho mbaya.
Hamna, hana roho mbaya.
Haya, tuende zetu shule.
We mjinga. Yaani toka nimekwambia kuja kuponda ponda huu udongo ndo kwanza unaponda huu. Yaani huu udongo ndo toka ule muda unaponda udongo ni huu tu. Unategemea hii kazi unamaliza saa ngapi? Kesho kuna watu wanaanza kufyatua tofali. Nashangaa bado na huo udongo. Au unafikiri kwamba wale wanaokuja kufyatua tofali ndio watakuwa na kazi ya kuponda udongo? Yaani wewe ndio kazi yako hii, kusomba maji na kuponda udongo na kazi zingine za ndani. Nashangaa mpaka sasa hivi una kazi, una akili wewe? Alafu usinishangae sija kuponda na madongo usoni wewe. Angalia huko. Sasa hivi naenda ndani, nikirudi nikute ushamaliza kuponda ponda huo udongo. Umenielewa? Naona umenimiss wewe. Takuzibua. Shangaa.
Dada, kwani Angel yuko wapi?
Kuna kazi nilimpa huko.
Kazi gani?
Nimempa kazi ya kuponda udongo. Maana
Dada, kazi ya kuponda udongo mdogo hivyo? Kwanza hiyo kazi ni ya wanaume na hata ukimwangalia umri wake ni mdogo, hauendani na hiyo kazi.
Kwani umri wake ndo unaponda udongo kule? Si ni mikono? Mikono ndo inaponda udongo, sio umri wake. Tule bwana. Yaani ukija kula lazima unisumbue. Kwani unaweza ukala tu bila kuwa unaniuliza maswali jamani? Ushaanza kunichosha.
Dada, naomba chakula na njaa.
Hivi nishakwambia je? Mbona unapenda kunisumbua? Yaani nikikaa tu kula mpaka uje kunisumbua. Yaani ukiona tu nimekaa kula, dada naomba chakula. Kwani unaweza ukaniacha nikala kwa amani? Nakuuliza wewe, huwezi kuniacha nikala kwa amani? Ana kitu gani? Sogea wewe. We! Na nikakuruhusu kula. Hem, sogea kidogo. Sogea. Wewe. Hicho nilichokufanyia ndicho alichokuwa ananifanyia mamako nikimwomba chakula. Umenielewa? Yaani ndicho alichokuwa ananifanyia mamako nikimwomba chakula, na wewe ndicho nitakachokufanyia mpaka utakapoona kwamba hapa pamekuchosha kukaa uondoke. Umenielewa wewe? Changanya fito zako. Ondoka hapa, sitaki kuona mpuzi. Ondoka!
Dada, mbona lakini uko hivyo? Chakula tu na mnyima. Basi kama hivyo kula mwenyewe.
Unanisusia chakula mimi? Yaani mwenzenu nilikuwa nakihangaikia chakula. Yaani sasa hivi ninavyokula. Weka hivyo hivyo unazilia chakula mimi. Na venye mpo kwenye kipindi cha mtihani utakoma, utaenda kusoma una njaa huko shuleni. Mpuzi.
Nateseka. Mama.
Hivi Priska atakuwa wapi? Sio kalala, sio najisomea. Ushaanza kuwa mvivu tayari. Yaani mchana unalala na usiku ulala, unajisomea saa ngapi? Alafu ndo unataka kuwa nesi. Nishakwambia kaza boti, oya we dogo. Wewe. Huu ni usingizi wa mchana, usiku. Tunaweza kukubeba hadi tukahama tukakuacha umelala ndani. Sikia sasa. Kwa nini umelala kwanza? Unaumwa? Shida nini sasa? Mbona umelala? Na watoto siku hizi mshaanza kujisikia vizuri. Sasa sikia. Mimi naenda kibandani. Japo leo sijaenda kufungua mchana, ila kuna kitu naenda kuangalia, kuna mzigo niliagiza naenda kupokea. Naenda kibandani, sikawahi kurudi, sawa? Umelala kwanza, muda wa kulala ushaisha, inuka kaoge, uko usingizi wakati uchukue daftari ujisomee. Sitaki kuona unajihangaisha na kazi za jikoni, sijui kupika, sijui kufanyaje. Sawa? Haya, na lilivyo livivu. Sasa wewe huo moto uwashe mwana. Naenda huko nikirudi nikute hujaivisha. Mkaa wenyewe kuponda kazi.
Angel, kuna kazi gani tufanye haraka haraka kabla dada hajarudi? Maana akimkuta anafanya kazi, sijui itakuwaje.
Hata usijali, mimi namalizia tu, weka kae tu pumzika.
Haya sawa, subiri mimi nikaoge.
Ndio, muda wote ni kazi tu, kazi kila wakati, hamna hata muda wa kupumzika ukajisomea.
Lakini ni hii tu ndo namalizia.
Unajua ungekuwa unasoma masomo kufikisha mbali, wewe inawezekana ukawa hata mwanajeshi. Basi tukajisomee.
Bisa nimalizie hii ndo.
Haya, kwa kufanya haraka.
Hodi.
Karibu.
Habari.
Salama.
Kuna
Ndiyo siku
shilingi ngapi?
5,000.
Mbona bei kubwa sana?
Hapana, ndo bei yenyewe hiyo.
Haya, tupunguzie basi. Na 3,000.
Una shilingi ngapi? Labda kama ungekuwa na 10,000.
Punguzie. Punguzia na wewe na 3,000.
3,000 uongo kakaangu. Hata hivyo, yaani 4,000 nimekupunguzia sana tu. 3,000 uongo.
Sema.
Wewe kama una 4,000.
Ah, basi.
Nikupe?
Ah, baadaye.
Poa, nashukuru.
Haya.
Unajisomea somo gani?
Hisabati.
Nimekumbuka hisabati na mimi. Natamani na mimi ipo siku nije shule.
Haya,
Tuendelee. Vipi uko shule?
Madam Flora anakuulizia.
Alafu nilisikia kwamba anaenda kuolewa, vipi ile harusi yake?
Mimi hata sikuenda. Unajua ile nafasi yako nani ameishika?
Nani?
Ameishika Zawadi. Sasa lini wewe unakuja shule?
Mimi sijui lini nitakuja, lakini wakati wowote naweza nikaja. Mpaka dada lakini aniruhusu. Nasikia ameshakaribia kufanya mtihani.
Ndio tunafanya mtihani. Ndio hapo natuona tupo tunajisomea somea.
Haya mai.
Lakini dada yako anakutesa.
Ananifanyia hivi eti kisa yeye pene alikuwa mdogo, alikuwa mama anamtesa.
Kwa hiyo ndio anakulipizia wewe kisasi.
Eh,
Kweli unakula?
nile wapi? Yaani hamna hata siku hiyo moja niliacha Kupumzika mimi. Sasa hivi hapa eti anataka kujenga nyumba, ashaandaa watu huko wanafyatua tofali, kazi zote nafanya mimi, yaani muda wote nachimba tu udongo.
Lakini anavyokufanyia sio vizuri.
Mmemaliza kuongea? Nawauliza, mmemaliza kuongea? Afu wewe nishakwambiaje?
Nisije hapa,
Afu unavyoongea na mimi, toa hiyo sauti yako. Nyinyi si mko mnaongea kwa sauti kabisa, imekuwaje sasa hivi hiyo sauti haitoki? Nilikwambiaje kuja hapa?
nisiwe na kuja.
Kimekuleta nini? Hivi mtoto mbona una kielele sana wewe? Nilikwambia usije hapa. Kwa wewe bila huyu huwezi kusoma. Huku kichwani ya vingi. Tunakoelekea wewe tutagombana. Yaani huyo mama yako atakuja kuniona mimi mbaya. Utakuja kurudi kwani nimekukata hata mkono mmoja. Umenisikia wewe mpuzi? Nishakwambia marufuku kuja hapa. Alafu wewe ndio naye mharibu huyu. Yaani wewe ndio unamfundisha ujinga huyu. Na yenyewe nimekalia tu. Nimekupa kazi wewe umezimaliza kazi.
Ndio dada.
Umemaliza kazi. Nani kakuruhusu kuja kukaa na wewe mpuzi mwenzio? Wewe. Fanya haraka kuondoka. Yaani fanya haraka nisikuone hapa. Kwanza unanitia kichefuchefu.
Naomba daftari langu.
Ondoka. Naona. Hebu nenda bwana. Wewe. Wewe. Nani kakuruhusu kuondoka? Nani kakuruhusu kuondoka? Hivi kwani kufanyaje wewe? Hiki ndio kinakutia kiburi, si ndio? Yaani mimi nakupa kazi, unamaliza kazi tunakuja kujipa kazi. Una akili wewe?
Dada,
Nishakwambiaje kuhusu? Yaani ndio kama mnafundishana ujinga.
dada, nakuomba usilichane, kuna vitu vya muhimu humo.
Umo vya muhimu. Unavijua vitu vya muhimu wewe?
Dada,
Nakuuliza, unavijua vitu vya muhimu? Kuna vitu vya muhimu.
dada, usichane. Dada, dada, nakuomba usichane.
Yaani upuzi. Yaani mama alikuwa ananifanyia hivi. Hata mimi nilisema nina vitu vya muhimu.
Dada jamani, dada,
Mimi mwenyewe nilikuwa na vitu vya muhimu wewe kuliko hata wewe. Yaani utajuta kwa nini mimi nilikuwa dada yako.
we dada.
Hivi si ndio vitu vya muhimu? Hivi si ndio vitu vya muhimu? Vitu vya muhimu, si ndio? Inuka. Chap. Hebu nyanya. Inuka. Acha kuvuta. Toka, toka, toka. Yaani huyu mtoto. Yaani mimi nilipokuwa nafanyiwa na bado hicho cha